Ulishuhudia dalili lakini hukuweza kumzungumzia yoyote. Ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya kwamba unapitia uchungu huu wote lakini hukuweza kumzungumzia yeyote?
Kwanza ningependa kusema kwa niaba ya msikilizaji, saratani ikianzia haina uchungu. Na ni vizuri umewaambia dalili, lakini mtu asingoje dalili. Ni vyema kwenda tu kuangaliwa kabla uone dalili. Sasa kile kitu ambacho kilikuwa kikinizuia kwenda kusema ni ile response ambayo nilikuwa napata kutoka kwa community. Community yangu haikuwa inajua, na watu hawako wanaongea kuhusu kitu yote below the belt katika sehemu nyeti, hawako wanaitaja. Unaona? Sasa sikuwa na ile confidence ya kuambia mtu ninapitia hivi. Hiyo ndio kitu ambayo ilinizuia kuongea.
Na kwa hivyo sasa mwaka umefika mwaka 2015, umepata ile courage, ule umahiri wa kuzungumzia swala hili ambalo unasema below the belt. Lilichukuliwa vipi na ni nani ambaye ulizungumzia wa kwanza?
Nikiwa nafanya kazi ya nyumba mahali, nikaona kwa televisheni mwanadada mmoja akiongea kuhusu dalili za saratani ya mlango wa uzazi. Na hiyo kitu ambayo alisema ndio kile kitu ambacho nilikuwa nakipitia. Nilikuwa na mdosi wangu alikuwa mzuri sana, nikamuongelesha na akani advise. Kwanza nilimwambia leo jioni, kesho yake nilikuwa barabarani nikienda kwa hospitali kuangaliwa. Lakini pia kulikuwa na changamoto nyingine. Nilikuwa na miaka 25. Na kwa hizo masiku WHO guideline ilikuwa wanawake wenye wako na zaidi ya miaka 35 ndio walikuwa wanahitimu kufanyiwa screening. Kwa hivyo unaona nilikuwa na 25. Licha ya mimi kukuwa na any kila njia, licha saa hizo nilikuwa na kila njia ya kuonesha ya kwamba niko na uwezekano ya kukuwa na saratani ya mlango wa uzazi. Lakini miaka ilikuwa inakataa kidogo. Sasa nikienda katika hospitali ya kwanza nikaangaliwa, wakaniambia hapana, huwezi kuwa na saratani ya mlango wa uzazi. Walipima tu mkojo na si kufanyiwa screening kwa sababu ya guideline. Na nikaenda wakaniandikia dawa za antibiotics, nikameza kwa wiki moja, hazikufanya kazi. Nikanunua pia zingine nikameza, hazikufanya kazi. Ndiposa nikaenda kwa hospitali nyingine na nikasisitiza lazima nifanyiwe screening. Ndio haikuwa rahisi, lakini nashukuru niliweza kufanyiwa screening na nikapatikana niko na cervical cancer, saratani ya mlango uzazi.
Na kwa hivyo wakati ambapo daktari alikuambia kwamba Millicent unaugua saratani ya njia ya uzazi, what was your reaction?
Kwanza unajua nilikuwa nimelelewa kwa ile mtaa, unaona, ya ile ya kwamba ukiona hii ugonjwa kubwa kubwa ni ya wale watu wengine. Unaona unaweza
Wengine unasema kina nani?
ya wale watu pengine wana mali, mimi nilikuwa sina kitu. Sasa nilikuwa naona hii yezi hizi maugonjwa. Lakini saa hizi nimepata ufahamu na ningependa kusema juu ya mtazamaji. Wale wao walikuwa na pesa nyakati wakienda kuangaliwa. Lakini sisi ambao ni wenye tunasema viwango za chini, watu walikuwa nakufa bado tuna saratani, lakini sisi tulikuwa tunasema ni uchawi. Na wao walikuwa wanaenda hospitali wanajua nini imewamaliza. Sasa wakati niliambiwa niko na saratani, nilifaint na nikakata tamaa, nikafikiria mambo yameshakwisha, nikaamka nikapata bado wako na kalamu, wameniekelea sanitary towels, ndio nilikuwa navuja damu nyingi sana. Na nikasema tu ni heri nijiue, lakini nikakumbuka niko na watoto. Nikataka kwenda nyumbani nikawaua watoto wangu ndio nijiue. Hilo ndilo lilikuwa wazo la kwanza.
Pole sana kwa hilo. Kwa hivyo unasema